Waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko. Nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba uketie juu mbinguni, Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wakati huu wa jioni. Asante kwa fursa ya thamani ambayo umetupatia tena ya kutuleta mahali hapa kwa ajili ya kujifunza na kuisikia sauti yako. Tunakushukuru na kukusifu na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu uwepo wa malaika zako umezidi kudhihirisha ya kwamba upendo wako uko pamoja nasi. Asante kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, nasi tuna tumaini la pekee ya kwamba kupitia mikutano hii utazungumza nasi na kila mmoja wetu atapiga hatua tena kukukaribia wewe. Nena nasi katika jioni ya leo. Asante kwa sababu utatupatia utayari mawazo yetu ili tuweze kusikia kile ambacho unaenda kuzungumza nasi, na sifa na utukufu vikurudie wewe. Kila mmoja wetu, kianza na mimi na msikilizaji, sote tusaidie tukae wanafunzi, nawe Kristo ukawe mwalimu wetu. Ni kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru. Amen.
Amen.
Bwana ni mwema.
Wakati wote na neno lake ni jema.
Amina. Basi tutaanza tafakari yetu katika kitabu cha Mithali sura ya pili. Tutaanza tafakari yetu katika kitabu cha Mithali sura ya pili. Wakati wa mchana tuligusia kidogo tu, tuliona kwamba shetani anatumia mbinu kubwa ngapi? Mbinu kubwa ngapi? Mbili. Tuliona ni mbinu mbili ambazo amezitumia katika mlolongo wote wa pambano tangu alipoanza uasi wake mbinguni pale Eden, na katika historia yote ya vizazi amekuwa akitumia kuwaatilia watu mashaka na kingine nini? Hofu. Na atatumia hizo mbinu mbili mpaka mwisho wa pambano hili. Kwa hiyo ni jukumu letu kujifunza miguuni pa Kristo kuona ikiwa shetani atatumia mbinu hizi, basi sisi tutawezaje kuzishinda.
Mithali sura ya pili. Mithali sura ya pili na mstari wake wa kwanza kabisa anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Ukiutafuta kama fedha na kuufuatia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Ukiona katika mtiririko wa mafungu haya ni kitu gani ambacho Mungu akimtumia Sulemani kuzungumza na wanadamu kama watoto wake. Anawaambia, mwanangu, kama ukiyakubali moja nini maneno yangu. Lakini mstari wa pili anatuambia na kuyaweka akiba kitu gani? Maagizo yangu. Anatuambia kama ukitega sikio lako kusikia nini? Hekima. Hekima. Kama ukitega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate ufahamu. Anasema ndipo utakapofahamu kumcha. Ujumbe wa malaika wa kwanza unatuambia mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya nini? Mbingu na nchi na chemchemi za.
Za maji.
Huku tunaambiwa moja, tukiyakubali maneno ya Mungu, lakini tukiyaweka akiba maagizo yake, tukiifuatia hekima, ndipo tutakapojua namna ya kumcha. Mithali 8:13 inatuelezea swala hili la kumcha Bwana. Anasema katika Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kitu gani? Kuuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kumbuka mikutano yetu inaenda kwa moto usemao jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari.
Jiweke tayari.
Jiweke tayari kuonana na nani? Na Mungu wako. Ili tujiweke tayari, tumeona kuna majukumu ambayo Mungu anatuita sisi tuyafanye. Nitapita katika niliwaambia haya ambayo tumeanza nayo, nukuu ya Pambano Kuu 500 na ngapi? 16. Nilitamani tukimaliza mkutano huu wote tuwe tumeikariri. Wangapi tunaikumbuka? 516. Kijana mdogo anaikumbuka. 516. Aya ya pili. Nimewambia ile itakuwa ni msingi kwa masomo yote ambayo tutayaangalia mpaka mwisho. Tumeambiwa ni katika maisha haya ndipo inapotupasa kuitenga nini? Dhambi mbali kutoka kwetu, kwa njia ya imani katika damu ipatanishayo ya Kristo, katika damu ipatanishayo ya mwana wa Mungu. Katika mstari minne ya mwisho tunaambiwa ni jukumu letu kushirikiana na mawakala wanaotumiwa na mbingu katika kazi. Kazi gani? Ya kufananisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha wapi? Cha mbinguni. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la tano. Gombo la tano ni ukurasa kuanzia 217. Inatuambia Jesus is our only true pattern. Yesu ndiye kielelezo chetu cha kweli. Wafilipi anatuambia hivi, ni Petro wa kwanza 2:21. Inatuambia kwa maana ndiyo mliofanyaje? Mlioitiwa. Kwa kuwa Kristo naye aliteswa katika nini? Ama ninanukuu kitu tofauti. Tufike hapo Petro wa kwanza 2:21. Petro wa kwanza 2:21. Tunajenga msingi wa kile ambacho tutaenda kuangalia. Petro wa kwanza 2 na mstari wa 21. Anasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nini? Mfuate nyayo zake. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, mafundisho ya Kikristo katika uzoefu wa nani? Wa Ellen G. White. Katika sura ile inayoelezea traveling in the narrow way, kusafiri katika njia nyembamba, alisema hivi, katika njia ile aliyoielezea nyembamba pamoja na hatari zake zote, alisema wote wanaosafiri watatembea kwa usalama, kwa kuwa Kristo alitembea kwa namna gani? Kwa usalama. Lakini usalama wao, anasema ikiwa watatembea kwa kufuata nyao zake. Huku tunaambiwa maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu akawaachia kielelezo. Kielelezo gani? Mfuate nyayo zake. Huku tunaambiwa kazi tuliyopewa ni ya kufananisha tabia zetu kwa mfano wa kielelezo cha wapi? Cha mbinguni. Na alituambia hakuna anayeweza kupuuza kazi hii au kuahirisha, isipokuwa ni pale ambapo na tunajua Kristo anaposema nifuate, haangalii wapi? Haangalii wapi? Anasema kondoo wangu wanifuate, sauti yangu wanafanya nini? Wanaijua. Yeye anaambia nifuate. Ila ukiona mzigo ni mzito unafanya nini? Unauacha. Yaani swala anaposema hakuna anayeweza kupuuza, yaani kupuuza kazi hii ni kuacha kubeba nini? Msalaba. Lakini hiyo ni kwa gharama ya kupoteza nafsi zetu wenyewe. Lakini siamini kama kuna hata mmoja ambaye atasema ninaamua kuutua msalaba. Tumeambiwa kisiwepo cha kufanya nini? Cha kutuzuia. Haya tumeyasoma kwenye masomo yaliyopita. Hebu asiwepo akusemaje? Siwezi kurekebisha mapungufu ya tabia yangu. Kwa sababu gani? Tunaye Yesu. Jana tulisoma kwenye ujumbe kwa vijana. Kama tukimtazama Yesu, hakuna ambacho hatutaweza kufanikiwa. Na katika kanuni mojawapo tuliona katika somo la kwanza kwamba tunachohitajika katika wakati huu, tumekuwa tukijifunza kwamba tunahitajika kufikia ukamilifu, kuwa na tabia kama ya Kristo, kuwa na sura ya Kristo. Ni namna gani tutaweza kufikia hali hiyo? Ukijifunza, shetani akiwa Lucifer mbinguni aliumbwa akiwa mkamilifu, akiwa hana doa lolote, akiwa na kila namna ya thamani. Lakini ni namna gani yeye akafanya dhambi? Adam na Hawa waliumbwa akiwa wakamilifu, wakaweka Edeni katika kila kitu kimewazunguka. Lakini kwa nini walifanya dhambi? Sisi ambao tumezoea kufanya dhambi, si ndivyo? Leo tunakombolewa, tunaingizwa katika makao ya mbinguni. Swali linakuja, nini kitakachotuzuia tusifanye dhambi? Nini kitatuzuia tusifanye dhambi? Kwa sababu Adam aliyeumbwa mkamilifu alifanya dhambi wapi? Kwenye bustani ya Edeni. Lucifer aliyeumbwa mkamilifu na kila kitu, lakini alifanya nini? Lakini watakaokombolewa, mimi na wewe, tutakapofika mbinguni, nini kitatuzuia tusifanye tena dhambi? Haya tutazidi kuyaona. Leo tunataka tuone namna gani Bwana atakavyozidi kutusaidia namna ya kushindana na hofu na mashaka, kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikitukumba mara kwa, lakini tutaangalia ni namna gani huu ukamilifu wa tabia ambao tumejifunza na tumesoma kabisa. Yesu hakutuhakikishia kwamba kujenga tabia kamilifu ni jambo rahisi, linahitaji mapambano, vita baada ya vita kupigana, na anatuambia inahitaji kujikosoa sisi wenyewe kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo si jambo rahisi, inahatarisha roho ya mtu, kwa sababu kipindi ambacho mwanadamu atainuka kusema sasa I want to be like Jesus, ninataka kuwa kama Yesu, ndipo shetani atakapoamka kuingia katika mapambano, kwa sababu anajua hapa ninapoteza mateka wangu. Twende kitabu cha Pambano Kuu kurasa 515 aya ya pili. Ni aya ya 3. 515 aya ya 3. Kama sijakosea. Jamani, si tunavyo vitabu vya Pambano Kuu eh? Kwa hiyo tutaenda pamoja, zile ambazo zitakuwa zinakuja ni 505, 505 aya ya 3. Anatuambia mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama shetani adumuvyo. Na Ukristo una kitu gani? Jamani, hatujafika hapo. Ukurasa wa 505. Nani ana Pambano Kuu? Hauna. Umefika? Anatuambia kwa mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama shetani adumuvyo. Na Ukristo una kitu gani? Una uweza mkuu. Anatuambia hakuna mtu awezaye kumtumikia Mungu pasipo yeye mwenyewe kufanya kitu gani? Kumbe kuna kujiandikisha.
Hii shule hauingii tu. Kuna kufanya nini? Anasema bila pasipo yeye mwenyewe kujiandikisha katika vita dhidi ya jeshi la upinzani la giza. Na unapoenda kujiandikisha, si unajua kuna masharti? Hata huku kuna masharti. Na kama umekuwa mwaminifu kusikiliza tangu mwanzo, masharti yamekuwa yakirudiwa rudiwa. Yesu akipaza sauti yake, mtu akitaka kujiandikisha kuwa mwanafunzi wangu, moja, afanye kitu gani? Ajikane mwenyewe. Hayo ni masharti ya kujiandikisha. Alafu anatuambia ajitwike msalaba wake kila anifuate. Kwa hiyo katika kujiandikisha, moja, lazima ukubali, nimekubali kujikana mwenyewe. Hapo unaenda kujiandikisha. Sasa anapoelezea ni lazima ujiandikishe kwa sababu gani? Endelea mstari unaofuata. Anasema malaika waovu watamshambulia namna gani? Watamshambulia vibaya sana, wakipiga yowe. Sijui wanapigaje yowe hawa malaika waovu. Sijui. Kwenda siku moja natamani uone hawa malaika waovu wanapigaje yowe. Anasema wakipiga yowe mahubiri yake. Ndivyo ilivyoandikwa. Jamani, ndivyo ilivyoandikwa. Mahubiri yake. Twendeni pamoja, kuna kitu natamani tukione hapo. Wakipiga yowe kwamba masomo yake kitu gani? Wakipiga yowe kwamba mvuto wake unawanyang'anya mateka katika mikono yao. Hao malaika wanapiga yowe. Na utaenda kuona ndicho ambacho kilimfanya malaika waovu amchukie Kristo. Wanapiga yowe kwamba mvuto wa huyu unawanyang'anya mateka kutoka katika mikono yao. Anasema malaika waovu wataungana na watu gani? Watu waovu wataungana na watu gani? Jamani, ama hatuko hapo. Sije kawa naenda mahali pengine tena. Aha, sawa sawa. Kumbe mko makini. Haya. Anasema watu waovu wanaokemewa kwa namna gani? Kwa mfano wa maisha yake wataungana na malaika wakitafuta namna ya kumtenganisha na Mungu kwa ushawishi wa majaribu. Hapa anatuambia haya yanaposhindikana, nini kinakuja? Mamlaka inayolazimisha nini? Hii ni sheria ya Jumapili. Unajua Danieli, katika Danieli sura ya 6, ile sheria ya kulazimisha ibada ya lazima ya kuwafungia watu siku 30 wasimwabudu Mungu mwingine isipokuwa mfalme, ilikuja baada ya mvuto wa Danieli kuwakemea mawaziri, maamiri na viongozi wote kwa sababu ya mfano wa maisha yake. Ndipo akasema kwenye Danieli 6 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, wakasema huyu hatutampata sehemu nyingine yote isipokuwa kwa habari ya sheria ya nani? Ya Mungu wake. Lakini nini kilichochea sheria ile itungwe? Ni mvuto wa maisha ya Danieli. Ni Danieli kuwakemea mawaziri hawa waliotafuta kuwa mafisadi na wizi, yeye hakuwa anajihusisha nayo. Kwa akaona ni heri tumwangamize ili tuwe tunapiga madili bila kusumbuliwa. Kwa sababu gani? Twende pamoja, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 222. Na utaona Wakristo ambao hawako tayari kumfuata Kristo kama kielelezo, watafuata kielelezo kile kile kama alichofanya maamiri, mawaziri wale waliomchochea Danieli na kumchongea kwa mfalme. 222, Tumaini la Vizazi Vyote, ni sura ya 31. Sura ya 31 kwa wewe ambaye una nakala tofauti na hii ambayo ninaitumia, ni ukurasa wa 222 aya ya 3. Ni aya ya pili. Anasema ulimwengu unapenda dhambi na unachukia haki, na hii ndiyo iliyokuwa sababu ya chuki yake kwa Yesu, na hii ndiyo itakayokuwa sababu ya chuki yake kwa wanafunzi wa nani? Ulimwengu unapenda dhambi, unachukia nini? Kristo anapenda haki, anachukia nini? Wanafunzi wa Yesu watapenda haki na kuchukia. Na hiyo ndio tumeambiwa kwenye Sefania 2:3, wote watakaopenda haki huenda watafichwa katika hasira ya ghadhabu ya nani? Wakati sheria ya Jumapili Ikipita katika ulimwengu huu, wakati ulimwengu ukiingia katika taabu, ni kundi moja tu ambalo litatembea kwa usalama na kufichwa, moja wanaopenda haki. Wakati ulimwengu wote utapenda nini? Utapenda dhambi na kuchukia. Yo, kwenye Isaya 5:20 anatuambia ole wao wanaopindua kwamba kuita haki ni nini? Ni wema, na wema ni nini? Ni uovu. Kuita uchungu ni utamu, na utamu ni nini? Sikiliza, anasema hivi, wote wanaolikataa pendo lisilo mwisho la Kristo watauona Ukristo kama kitu kinacholeta usumbufu. Sema mnaifanya mbingu kuwa ngumu, kwamba hata kweli mtu asipofanya hicho tu kweli ni kanyama tu ndio nsiende mbinguni. Ha, mbingu inakuwa ngumu, mnafanya mambo hamjai kusikia hayo. Yaani kana kwamba masharti ni ya kwako, mnaifanya mbingu kuwa ngumu. Kwa sababu gani? Anasema wote wanaolikataa pendo lisilo mwisho la Kristo watauona Ukristo kama kitu kinacholeta nini? Usumbufu. Anasema nuru ya Kristo hufagilia mbali giza linalofunika dhambi zao, na uhitaji wa matengenezo unakuwa dhahiri. Wakati wale wanaojikabidhi katika nguvu ya Roho Mtakatifu wanaanza kujipiga vita vyao wenyewe. Wale wanaong'ang'ania dhambi hupiga vita ukweli na wale wanaowakilisha. Hiyo vita itaendelea mpaka mwisho wa wakati. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 14. Mathayo sura ya 14. Tufike hapo, kitabu ni cha Mathayo sura ya 14. Shinda vita na mashaka. Tutaenda kuona namna gani Kristo anachotuambia namna ya kushindana na haya yote. Mstari wa 22 anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake. Sasa nitaeleza tu baadhi ili utakaposoma utapata mtiririko zaidi kulingana na muda wetu. Hapa Yesu anaelezea kwanza akiwa amewalisha watu nyikani. Kumbuka Yesu alipowalisha watu kwa mikate ile, mikate ilikuwa mingapi? Mikate mingapi ilikuwa? Mitano na samaki wangapi? Wawili. Baada ya kuwalisha watu 5,000 wanaume peke yao bila kuhesabu watoto na wanawake, watu walimtukuza na walitaka kumlazimisha kumtawaza kuwa nani? Mfalme. Sasa baada ya kutokea kitendo hicho, ikabidi Yesu aingilie kati, awalazimishe, maana wanafunzi wake tayari walishaingia wazo la kwamba tumtawaze kuwa nani? Kuwa mfalme. Kwa sababu wao hawakuwa na wazo la kwamba Yesu amekuja kuwakomboa kwenye kitu kingine isipokuwa kwenye utumwa wa nini? Kwenye utumwa wa Kirumi. Twende pamoja, mstari wa 22 anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Anasema naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alipokuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Sasa twende pamoja, huu upepo wa mbisho huenda lugha ikaa changamoto, lakini kwenye Kiingereza anasema the wind was contrary, kwamba upepo kwenye zile mashua zilizokuwa zinaendeshwa na upepo, ilitakiwa upepo kama meli inaenda kule, upepo utoke huku usukume nini? Usukume nini?
Mashua
Lakini ule upepo ulikuwa ni contrary, kwamba unapiga wapi?
upande
Kwa haikuwezekana kwenda, ndio walianza kutaabika.
mbele.
Twende pamoja. Anasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, anasema wakafadhaika, wakisema ni kivuli. Hapa pia kuna changamoto. Kwenye Kiingereza inasema wakisema the spirit, kwamba kwa lugha rahisi nini? Ni mzimu, sio kivuli. Kwa hiyo waliamini ni kitu gani? Ni mzimu. Twende pamoja. Anasema hivi, wakapiga yowe kwa hofu.
Kwa hiyo nini kiliingizwa ndani yao? Hofu. Sasa utaona ni namna gani hofu ni ugonjwa mbaya kuliko magonjwa yote ulimwenguni. Anasema hivi, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu haya maneno aliyoyazungumza ni mahali gani tena alipazungumza? Jipeni moyo. Nani nakumbuka mahali pengine alizungumza? Haraka haraka tu, wapi pengine alizungumza jipeni moyo? Ni wapi? Yohana 16:33 alisemaje? Hayo nimewaambieni ili amani yangu iwe wapi? Ulimwenguni mnayo, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Anasema, akasema njoo. Petro aliomba naye aende, kama ni yeye, kama ni wewe Bwana, naomba uniamuru nije. Bwana akamwambia njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona nini? Pigia mstari hayo maneno, tutakuja kuyaona. Anasema alipouona upepo moja akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Sasa swali unakuwa unajiuliza, wakati Petro anazama, Yesu alikuwa anamuona, alikuwa amuone? Kwa nini alisubiri mpaka Petro aseme Bwana niokoe? Yesu alikuwa anamuona, huenda hata alijaribu kuogelea, maana ni mvuvi. Alijaribu kupiga mbizi, lakini ghafla mawimbi akaa yanajaa zaidi ya kimo chake. Aliamua kupiga nini? Kupiga yowe, tena kwa kulia, Bwana niokoe. Lakini ni kitu gani hapa ambacho Petro kilikuwa ni changamoto kwake? Alikuwa na nini? Shaka. Moja, walipokuwa pamoja walikuwa na hofu, lakini mara ya pili wakaingia na nini? Shaka, na walishindwa pambano. Petro alizama baada ya kuwa na hofu, baada ya kuona nini? Shaka. Na hicho ndicho shetani ambacho anakipandikiza ndani ya kila mmoja. Tunajua upepo unakuja mbele yetu, tufani inakuja mbele yetu. Sasa tunaenda kuona nini tatizo lililokuwa la Petro, ambalo kama nasi itakuwa ni tatizo kwetu, tutaona nini? Shaka tutakapouona upepo wa sheria ya Jumapili. Na si sheria tu ya Jumapili. Sasa hivi ukiona tu hata CBDC kwamba pesa zinabadilishwa, swali linakuja, nini inakuwa mwitikio wako? Hofu au kuchangamka? Wengi wanaona hofu. Kwa sababu gani? Wanapenda ulimwengu huu. Ndio maana wengi wanachukia ukaribu wa kuja kwa nani? Ukaribu wa kuja kwa Kristo. Anasema hamna hayo mambo, Mungu ataingilia kati. Mungu ataingilia kati, hayo yatabatilishwa. Yatabatilishwa tu. Wengi wanafurahia kwa sababu hawafurahii aje wakati huo. Bado wanapenda kuwekeza katika nini? Ulimwengu huu. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 279. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 200, tuanze ukurasa wa 280. Na Desire of Ages chapter 40 na utaangalia ukurasa wa 378. Yes, 278 Kiingereza. Anasema hivi, utaangalia katika aya ya pili, kwa unaotumia Kiswahili nitaanza maneno ambayo yapo katikati. Anasema alipoachwa peke yake, Yesu alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Aliendelea kumwomba Mungu kwa saa kadhaa. Maombi yale hayakuwa kwa ajili yake, bali kwa ajili ya wanadamu. Luka ametuonyesha kwamba Yesu alipoachwa kwenda kuomba, aliomba usiku mzima. Hii tunaita all night prayer, maombi ya usiku. Wakati wanafunzi wamefadhaishwa, utaona tatizo lao lilikuwa ni nini? Na Yesu aliruhusu wafadhaishwe na upepo ili kuondoa kitu fulani wapi? Ndio maana Yesu aliwaruhusu. Na walisahau kila kitu walichokuwa nakiwaza akilini. Wazo limoja lilikuwa ni kuokoa maisha yao. Kwa sababu kwanza walipoondoka walikuwa waliondoka kwa hasira.
Bila kufurahia. Wao walitaka kumtawaza Yesu awe mfalme. Yesu akawalazimisha kwa sauti ya mamlaka. Wakachukia mno. Walichukia sana. Utakuja kuona hapa walichukia sana. Anasema hivi, aliomba nguvu ya kuwafunulia watu tabia ya kimbingu ya kazi yake, ili kwamba shetani asipofushe mawazo yao na kupotosha akili zao. Mwokozi alijua kwamba siku zake za kuhudumu duniani zilikuwa karibu kwisha, na ya kwamba wachache ndio wangempokea kama mkombozi wao. Katika hali ya ugumu wa mapambano ya moyoni, aliwaombea wanafunzi wake, wakati wao wakijawa na nini? Hasira, kutokuridhika, kulalamika kwa sababu ya Kristo kuwalazimisha waondoke, wasimtawaze kuwa mfalme. Lakini Yesu anafanya nini? Anawaombea. Twende pamoja. Anasema walikuwa wajaribiwe vikali, matarajio yao ya muda mrefu yaliyokitwa katika imani potofu ya wengi yangekatishwa tamaa kwa namna ya kuumiza na kufadhaishwa mno. Badala ya kutawazwa kwake kwenye kiti cha enzi cha Daudi, wangeshuhudia kusulubiwa kwake. Hii ndio mahali ambapo mtumishi wa Mungu Gasaya asubuhi atuonyesha wanafunzi walifunuliwa vyote, namna Kristo atakavyoteswa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Na malaika walikuwa pembeni kuyakaza maneno yale katika akili zao. Anasema lakini wao wanafunzi walikuwa wakitazamia ukombozi wa nini? Ukombozi wa kitambo. Na maneno ambayo yangekuwa tumaini lao katika wakati wa taabu yalikuwa hayana nini? Lakini hakuishia pale. Ukienda nasema kwa maana hiyo, hivyo ndivyo ambavyo sisi pia matukio yanayoonyesha kufungwa kwa nini? Kwa rehema yamefunuliwa wazi, lakini kwa wengi ni kana kwamba yasingefunuliwa. Na wakati wa taabu utawakuta wengi wakiwa wako nini?
Hawako tayari.
Kama wanafunzi. Kwa hiyo ikaelezea kipindi cha wanafunzi wa Kristo, imeelezewa katika kipindi chetu matukio yanayoelezea kwamba rehema itafungwa kwa ulimwengu, rehema itafungwa kwa Adventista wa Sabato. Naye yote tunayaona. Kwa mfano Ellen G. White akielezea habari ya miziki kwenye matukio ya siku za mwisho iliyokuwa ikitokea katika, ilikuwa ni makambi ya Indiana, Aliwaambia mambo hayo yatatokea wakati wa kukaribia kwa kufungwa kwa nini? Kwa mlango wa rehema. Na leo tunashuhudia miziki ya mdundo ndani ya kanisa. Na utakuja kujiuliza, kwa nini leo mziki umepamba moto ndani ya kanisa? Rudi Babeli. Wakati Nebukadreza alipokaribia kuitangaza ibada ya sanamu, nini lilikuwa ni tangazo lake la kwanza kwa ajili ya promotion ya ibada ile? Ilikuwa ni nini? Enyi wakazi wote wa Babeli, mmeamuriwa hivi, mtakapoisikia sauti ya panda na zeze na zomari na kila namna ya mziki, ndipo watu wafanye nini? Na leo utaisikia kila sauti namna ya mziki. Ndio maana ndani ya kanisa leo mziki umekuwa kwa kiwango kikubwa mno. Kwa sababu gani? Sanamu ya mnyama inakaribiwa kutiwa nini? Pumzi, ili inene chapa yake ifanye kazi. Wewe jiulize, kwani tutakuja kuona mbele ya safari, kwani wale vijana wanao machi mziki una kazi gani? Una kazi? Yaani yale magwaride, kwa nini watumie mziki? Una kazi ule mziki? Na utakuja kuona utamachi kuanzia hapa mpaka senta kule na uchoki. Kwa sababu gani? Mziki ni kilevi. Inakudrive abnormal. Yaani juu ya uwezo wako. Ni kama mtu ukifanya nini? Ukivuta bangi. Ndio maana wengi anavuta bangi ili akarime. Anajua akishavuta bangi atalima huku anaimba na atajikuta amelima eneo kubwa mno. Sasa tunasema si bora tuvute bangi tulime haraka. Kwa hiyo ndio maana anatumia mziki, ni stimulant, yani ni kisisimuzi kinausisimua mwili kufanya juu ya uwezo wake. Lakini hilo tangazo lilitolewa wakati Nebukadreza mfalme wa Babeli alipokuwa anaelekea kuitangaza nini? Ibada ya sanamu ya dhahabu. Na itajirudia katika wakati huu.
Wakati alama ya mnyama, sanamu ya mnyama inapokaribiwa kutoa pumzi, ulimwengu lazima ukokotwe katika ibada ya sanamu ya mziki. Utasoma kwenye kitabu cha Ujumbe kwa Vijana ukurasa wa 279. Inaelezea habari hizo. Nilikuwa naweka, tutaangalia mbele ya safari. Anasema hivi, hii ndiyo ingekuwa sherehe yake ya kweli ya kutawazwa, lakini wao hawakuona hili, na matokeo yake majaribu makali yangewajia, ambayo ingekuwa vigumu kwao kugundua kwamba ni majaribu pasipo Roho Mtakatifu kumulikia mawazo yao na kupanua ufahamu wao. Imani ya wanafunzi wale ingeanguka. Lilikuwa jambo la kumuumiza Yesu sana kwamba uelewa wao kuhusu ufalme wake ulikuwa kwa kiasi kikubwa sana umeishia kwenye heshima na utukufu wa ulimwenguni, wakati yeye alikuja kuwakomboa kutoka katika ulimwengu huu, wao wanataka kumfanya na Kristo wamuongoe naye hai wa wapi? Ilikuwa ni ajabu. Anasema hivi, kwa ajili yao mzigo mzito ulikuwa umelemea moyo wake, naye akamwaga sala zake akiwa na maumivu, machungu na machozi. Wakati wao wakiwa ndani ya boti wakiwa wanalalamika, kwa nini Yesu katulazimika? Ngoja uone hapa nyuma kidogo hapa. Nyuma kidogo hapa, sikiliza. Ni ukurasa wa 279. Ona jinsi walivyokuwa wanalalamika. Anasema walisema kwamba kujinyenyekeza kwa Kristo ndiko kunakomsababishia akatae heshima hiyo. Hebu watu na wamwinue Mwokozi wao. Hebu makuhani na wakuu wenye kujivuna walazimishwe kumheshimu yeye, hajaye akiwa amevikwa mamlaka ya Mungu. Kwa hamu wakapanga kutekeleza kusudi lao hilo, lakini Yesu anaona mguu wao unakoelekea na anaelewa kwa namna ambavyo wao hawawezi kile ambacho kingekuwa matokeo ya uelewa ule. Kwa hiyo ndio maana akawalazimisha. Kuna mambo ambayo wakati fulani tunamuomba Mungu hata kwa kulazimisha, lakini anafanya nini? Anazuia. Mwitikio wetu mara nyingi unakuja kufanya nini? Kuto kupendezwa. Kwa hiyo ili atusafishe na hali hiyo, tumeambiwa kwenye maandiko ya awali, nimeona Mungu huwapa watu wake kukinywa kikombe gani? Na kikombe kichungu, lakini nao watakiongezea uchungu kwa kulalamika na kunungunika na kuona. Wanafunzi walipokea kikombe hiki kwa kulalamika. Ili kusafisha hali hiyo, ikabidi wasukwesukwe na maji. Kwa hiyo kama angepokea kwa furaha, wasingesukwasukwa na ile mashua. Ila ni kwa sababu Yesu alipowaambia nendeni, walikataa. Yaani walilazimishwa. Dhamiri zao hazikukubali. Hazikukubali kabisa. Tena walipofika mbele walianza kujilaumu, hivi tumekubalije? Sisi ni wajinga sana. Tumekubalije kirahisi vile? Wakati wakiwa na mawazo hayo, sijui ilianzia wapi upepo. Ghafla buti ikapigwa, wakaanza kila mmoja atafuta kunusuru maisha yake. Mawazo yote yalienda wapi? Wakati wakiendelea kusukwasukwa, wanaangalia mwanga, alafu mtu anakuja, mzimu unakuja. Mawazo yameenda tayari, kila kitu kimeondoshwa. Lakini kwa sababu gani? Walipokea kikombe kichungu cha kwanza kwa kulalamika na kunungunika na kuona nini? Tuende katika aya hiyo ya 281. Anasema hivi, kutokuamini. Juu hapa kidogo anasema walikuwa wamemwacha Yesu wakiwa na mioyo ambayo haikuridhika, wakiwa wamesononeshwa naye kuliko ilivyopata kutokea tangu alipomkubali kuwa Bwana wao. Walinungunika kwa sababu hawakuruhusiwa kumtangaza kuwa mfalme. Walinungunika. Anasema walijilaumu wenyewe kwa kukubaliana na agizo lake haraka vile. Sema sisi ni wajinga, tumekubali haraka haraka kweli. Yaani mtu mmoja atushinde watu 12. Kwa hiyo walienda wakalalamika, wakalalamika, lakini nini kilitokea? Anasema walitoa hoja kwamba kama wangeng'ang'ania zaidi wangetimiza kusudi lao, tungekomaa, Yesu angekubali. Anasema tungeng'ang'ania. Sijui nani naye Yohana umezidi upole, hata uchangii.
Yaani si tunang'ang'ana tunasema we Yohana umekaa. Yohana alikuwa ni sio muongeaji. Sio muongeaji, alikuwa yeye analala tu kifuani kwa Yesu, alikuwa sio muongeaji. Yuda akiwa anachochea, Petro akiwa anafanya nini? Alikuwa ni mwenye alala ya kuongea. Ni kweli tumtawaze kuwa mfalme. Hawajui Yesu anasoma nini? Nendeni kwenye boti. Mara ya kwanza walikataa. Mwanzoni walikataa Yesu alipoambia nendeni kwenye boti. Aliongea kwa mamlaka, nimesema nenda kwenye boti. Walianza kukimbia akiwa anaogopa. Lakini wasema hivi, tumekubalije? Tumekubalije haraka hivyo? Sikiliza haya yanayofuata. Nasema kuunganishwa na mwalimu aliyeweza kutenda miujiza mikubwa halafu wasutwe kuwa ni waongo. Lilikuwa jaribu ambalo wangestahimili kwa uchungu mkubwa sana. Hivi tuna huyu mwalimu ambaye analisha watu 5,000. Tunamwamini, afu si tuitwe waongo. Nini ambacho kilikuwa bado akilini mwao? Sikiliza kwenye ujumbe kwa vijana, nitasoma sentensi moja. Ni mambo ambayo tutaangalia pia mbele. Natamani nisome kitu fulani hapa. Nini ambacho kilikuwa ndani ya wanafunzi ambacho pia kipo ndani yetu, lakini naamini kwa neema ya Bwana atatusaidia kwenye mikutano hii azidi kukiondoa. Anasema hivi, ni vigumu. Kwa nini ni vigumu kuishi maisha sahihi ya unyenyekevu na ya kujikana nafsi? Ukurasa 121. Anasema kwa sababu wanaojiita kuwa Wakristo hawajafa katika mambo ya nini? Ya ulimwengu. Anasema ni rahisi kuishi baada ya kuwa tumekwisha kufa. Ni msemo ambao ni kama kitendawili. Ni rahisi kuishi tukiwa tumekwisha. Kwa hiyo ili tuishi inabidi hilo utalielewa tukimkumbuka Paulo aliyeimba nimesulubiwa pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Lakini ni hai wala si mimi tena, kwa sababu mimi nimekwisha kufanyaje? Nimekwisha kufa na Kristo anaishi ndani yangu. Ndio maana tunaambiwa ni rahisi. Ila wanafunzi walikuwa bado hawajafa katika mambo ya nini? Mambo ya ulimwengu. Ndio maana walikuwa wakiendelea kutazamia Yesu awe mfalme wa dunia hii, awe mfalme na mkuu wa ulimwengu huu. Waliendelea kuwa na mawazo hayo. Waliona ni heri tung'ang'anie tumfanye awe mfalme. Lakini hata sisi bado tuna mawazo hayo. Lakini kwa sababu ya kuwa na mawazo ya namna hiyo, Mungu anaruhusu tuingizwe katika zoruba mbalimbali. Tuliona katika masomo yaliyopita, lengo la zoruba hizo ni kututakasa. Wanafunzi wangeendelea kuwa na mtazamo ule ule ikiwa wasingesaurishwa yale mawazo kwa kuanza kuzoa maji, kutoa wapi, ghafla anamaliza hiki kinatokea kingine. Unasoma wale watu ambao Ellen G. White akiandika, wale watu ambao walikuwa na misuli imekakamaa, baada ya kumuona mtu anakuja juu ya maji ililegea. Nini kiliingia? Hofu. Na utakuja kuona kuna wakati fulani hofu, ukipokea habari mbaya, hofu inaweza kufanya mtu ukapokea, yani ukadondoka na ukaanza hata kuharisha. Si mnajua hilo? Na huwa mara nyingi stress zinaanzia tumboni. Jamani, tunajua hilo eh? Ukipokea habari ambayo inakuletea msongo inaanzia tumboni. Baada ya tumboni inapanda mpaka wapi? Tumbo linavurugika. Ndio maana mtu anaweza akapokea habari ya ghafla anaanza kuharisha. Alikuwa anaumwa? Hapana. Nini kilichomfanya aumwe? Ni hofu. Twende pamoja. Twende pamoja. Anasema hivi, je, wangeendelea kuonekana kama wafuasi wa nabii wa uongo? Je, Kristo asingedai tena mamlaka yake kama mfalme? Kwa nini yeye aliye na uwezo kama ule hakujifunua katika tabia yake halisi na kuifanya njia yao iwe na maumivu kidogo zaidi? Kwa hiyo alitamani warahisishiwe nini? Wapunguziwe msalaba. Paulo akiwaonya wanafunzi anatuambia imewapasa kuingia mbinguni kwa njia ya ziki ngapi? Ziki nyingi. Anasema hivi, kwa nini hakumwokoa Yohana Mbatizaji kutokana na kifo kile cha kikatili? Sasa utaenda kuona haya ni mawazo ambayo pia yako wapi? Kwenye akili zetu.
Nenda ukurasa wa 160, Tumaini la Vizazi Vyote. 160 aya ya 3. Anatuambia katika mawazo ya watu wengi, katika mawazo yetu watu wengi, kuna fumbo kubwa linaloizunguka hatima ya Yohana Mbatizaji. Hatima gani? Anasema wanaoji kwamba ni kwa nini aachwe bila msaada na kufia gerezani. Lakini anatuambia uwezo wetu wa kibinadamu wa kuona hauwezi kupenya siri hii ya giza iliyowekwa na Mungu, lakini kamwe haiwezi kuitikisa imani yetu kwa Mungu tunapokumbuka kitu gani? Yohana alikuwa mshirika tu katika mateso ya Kristo. Sentensi moja inayotuleta mpaka kwetu, anasema wote wanaomfuata nani?
Kristo
Tuko hapo. Anasema wote wanaomfuata Kristo watavaa taji gani? Taji ya kafara. Taji ya kafara. Wanafunzi walikuwa wanasema tutaelewekaje, mbona kama nabii wa uongo? Sisi ni watu tunaoamini ukweli wa leo, tunaonekana kama tumechanganyikiwa, lakini tunaamini huu ukweli ni ukweli sahihi, tunachoamini ni sahihi. Kwa nini Yesu asiamue kuwaadabisha wa mataifa? Anasema kwa kweli hawataeleweka na watu wa ulimwenguni wanaopenda ubinafsi, na anasema watafanywa kuwa alama ya mashambulizi makali ya shetani. Watu gani? Wanaoamini ukweli wa nini? Waliojiandikisha. Jamani, tumejiandikisha. Tumejiandikisha kweli? Wote waliojiandikisha anasema watafanywa kuwa alama, target. Ni heri uwe target ya nani?
ya Yesu.
Hapana. Ni heri uwe target ya nani? Ya shetani. Ni heri uwe target ya nani? Ni heri uwe target ya shetani. Anasema wote ni watu gani waliojiandikisha ambao taji yao ni nini? Ni kafara. Hawataeleweka ulimwenguni. Anasema ulimwengu hautawaelewa. Twende kitabu cha Petro. Petro wa kwanza. Biblia inatueleza maneno, ulimwengu hautawaelewa watu ambao wanatafuta kuelekea mbinguni. Anasema hivi, Petro wa kwanza 4 mstari wa 3. Anasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na kalamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo sahihi, mambo ambayo wao wa mataifa huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule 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 usio na kiasi, wakiwatukana. Sasa unaona kitu cha ajabu, yaani maisha ni ya kwako, maamuzi ni ya kwako, kama ni kuumia ni wewe, lakini watu wanafanya nini? Wakiwatukana. Sasa hiki ndicho ambacho wanafunzi waliona hii ni dharau. Huyu tuliye naye ana uwezo wote, mbona tunadhalilishwa? Twende pamoja ukurasa huo wa 281. Anasema hivi,
Kiingereza, Kiswahili.
Kiswahili. Hivyo ndivyo wanafunzi wale walivyohoji mpaka wakajiletea giza kuu la kiroho. Waliuliza hivi, yawezekana Yesu akawa ni laghai? Kwa hiyo unaona maswali ya kutokuamini yaliwapelekea kuwa na nini? Na mashaka kwamba huenda hata Yesu wenyewe ni muongo, huenda tumekosea hapa. Anasema kama wanavyodai Mafarisayo, au Yesu ni muongo? Kwa sababu uwezo wote anao, nguvu zote anazo. Kwa nini tuaminike kana kwamba ni tunaamini uongo, kana kwamba tunaamini nabii wa uongo, na Yesu ana uwezo wote, kwa nini atufanyie hivyo? Walianza kuwa na mashaka kwamba hata wanayemwamini ni nani? Ni muongo. Sasa utaenda kuona, sitasoma haya zote. Hii ni sura ya 40. Tumaini la Vizazi Vyote. Tumaini la Vizazi Vyote, hii ni sura ya 40. Baada ya kuzidi kuwa na mashaka hayo yote, kumbuka tunaangalia ni namna gani ya kuyashinda nini? Ya kuyashinda nini? Tutaenda kuona kitu kidogo tu ambacho Bwana atatusaidia. Kwa sababu zidi tunavyoenda mbele, kuna mambo mengi ambayo yatakuja ni ya kukatisha tamaa. Mengi sana. Ya kututia hofu ni mengi. Leo tukisikia tangazo kuna chanjo ya lazima imetangazwa Tanzania, taanza kuwaza sijui nikajifiche kwenye mti gani, Sijui nipande wapi? Hawa watoto, nyi watoto kajificheni kule. Ole wenu mlie. Chafya ni involuntary. Chafya itakuja tu. Wakati unajua watoto wako wapi? Sina watoto. Alafu anapiga chafya ndani. Sijui utasema ni nini? Kwamba ni huyo sio. Kwa sababu ya nini? Hofu. Lakini ni lazima tujue ni nani tunayemtumikia. Ni lazima tujue ni imani gani tuliojiandikisha kuifuata, kwa sababu hayo yote yatafanya nini? Twende kitabu cha Mathayo 20. Mathayo 20. Mathayo 20 mstari wa 17 anasema, hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, akiwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni. Kama leo anavyotuambia, anasema angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afanye nini? Afwe. Hayo yote amesema Kristo. Anasema kisha watampelekea kwa mataifa, watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafanya nini? Atafufuka. Na tunaona katika kitabu cha Hosea, Hosea 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, inatuonyesha Kristo akiwa ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwenguni, akiwa msalabani, akiwabeba wanadamu wote waliomwamini, tunaambiwa walizikwa pamoja naye. Lakini tukijifunza katika historia ya unabii, pambano kuu kati ya Kristo na Shetani ambalo limekuwa likiendelea kwa miaka mingapi? Twende pamoja, likiwa likiendelea kwa miaka mingapi? 6,000. Sasa nitawekea mitazamo ambayo tumekuwa tukiifahamu. Mr. Gasaya ametuelezea jana wakati Yesu, ikielezwa katika kitabu cha Confrontation, wakati Yesu akiwa jangwani, akiwa ametoka kubatizwa, tunaambiwa pambano lilikuwa miaka 4,000.
4000.
Na tunaambiwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 310, Yesu akiwa msalabani, pambano lilikuwa miaka. Kwa hiyo tuna miaka 4,000 4,000 4,000, lakini yote inakutuishia wapi? Msalabani, si ndivyo? Wakati akiwa msalabani ni kama miaka 4,000, tunabakiwa na miaka nini? Ambacho nataka kuzungumza hapo, Hosea anatuambia siku ya pili na ya tatu atatuinua. Wakati Yesu akiwaambia wanafunzi wake atakufa, atazikwa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu atafanya nini? Na sisi tunaonyesha kwamba tunapoelekea katika mwisho wa pambano, mwisho wa miaka 6,000 tutainuliwa pamoja na nani? Na Kristo kuurithi utukufu wake. Tunaelewana? Tutaelewa mbele hapo. Nimeweka kitu ambacho kimezidi huenda. Twende pamoja. Aliwaambia nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Kwenye sura ya 45 ya Tumaini la Vizazi Vyote inatuambia Yesu aliona haya yote mbele yake, lakini hakuwa na hofu. Hakuwa na hofu. Na sisi tumefunuliwa yote yanayokuja mbele yetu, ingawa huenda sio kwa ukamilifu wake. Tena tunaambiwa kwenye Pambano Kuu hakuna sinema wala movie ya kuelezea kile kinacho, yaani hata ingekitiwa movie gani, kuna mamovie yale yanaitwa horror ya kutisha. Siku moja tukiwa tunaangalia ndio nilianza kuyachukia kabla sijaongoka vizuri. Yaani kilitokea kitu cha kutisha, tulishtuka. Na kitu unaangalia kwenye nini? Utagundua yale mamovie, mtu akiangalia ni mamovie ya kichawi, hutoki nje. Hutoki nje. Utatembea unaona kisiki kile, unaanza kuokota jiwe unarusha kwanza. Ni mtu kweli ama ni kisiki? Lakini ni kisiki kwa sababu akili imeshaangalia kitu fulani cha kukupanikizia nini? Kupanikizia hofu. Twende ukurasa wa 283. Tunaelekea mwisho wa somo letu. Tunaenda kuona mwisho kitu gani ambacho tunahitajika kufanya. Anasema hivi, upepo unasukuma, mawimbi yanapanda juu kuja katikati ya yeye na Bwana. Sasa hapa inamuelezea Petro akiwa amekubali kutembea juu ya nini? Juu ya maji. Mwanzoni alipoanza kutembea Macho yake yalimtazama Yesu. Alipokuwa akimtazama Kristo alikuwa ni akatembea kwa nini? Kwa usalama. Sasa angalia ni kwa nini alikuwa anaweza kutembea. Macho yake yalikazwa kwa nani? Miguu yake ilishikiliwa. Hilo hakujua. Haliamini ya kwamba anaweza kutembea yeye. Kumbe kwa sababu ametazama mbele huku miguu yake imeshikiliwa na Kristo kuweza kutembea ndani ya nini? Alipozidi kutembea alianza kujitumainia. Alipoanza kujitumainia, tunaambiwa aligeuka nyuma awaangalie nani? Wanafunzi wenzake. Na nini ambacho kilimfanya ageuke? Alitaka kujisifu. Naona? Lakini macho alipopepesa kidogo tu, yani hata hakufika kule, alishuka wapi? Ndani ya maji. Na alianza kugaagaa kugaagaa. Naambiwa aliporudi ndani ya boti, kimya kimya. Yani kama asingezama wasingekaa. Nimetembea juu ya maji, mmeona? Mmeona mimi ni hatari, mmeona? Lakini alikaa kwa sababu angeongea ambia kama sio Yesu ungekufa leo. Ungekufa. Sikiliza, anasema hivi, akiwa anamwangalia Yesu, Petro anatembea salama kwenye maji, lakini anapokuwa na hali ya kujitosheleza mwenyewe, anatazama nyuma kwa wenzake walio katika chombo, macho yake yamegeuzwa kutoka kwa Mwokozi. Upepo unasukuma, mawimbi yanapanda juu na kuja katikati ya yeye na Bwana, naye anaogopa. Kwa muda mfupi Yesu amefichwa asionekane kwake, imani yake inaondoka. Nini kilificha imani ya Yesu? Mawimbi. Na kwa sababu alianza kuangalia mawimbi, alianza kuangalia kila nikitaka kutoka mjini zoruba inakuja, kila nikitaka kupanda, nikipanda migomba nyani wanakula, nikipanda hiki mtu anakula, nikipanda hiki. Alianza kuangalia nini? Alianza kuangalia matatizo. Kumbe macho atakiwa kumwangalia nani? Imani yake iliondoka. Na wakati tunapoanza kuangalia matatizo, matatizo yatatutenga na nani?
Na Kristo
Lakini Kristo anachohitaji katikati ya haya matatizo, tukaze macho kumwangalia ye.
yeye.
Petro alitembea kwa usalama kwa sababu alikuwa anamwangalia Yesu. Ila macho yake yalipogeuzwa tu alianza kuzama. Anasema, lakini wakati mawimbi hayo yanapoashiria kifo, Petro anainua macho yake kutoka katika maji yale yenye ghadhabu na kuyakaza kwa Yesu akilia, Bwana niokoe. Kumbe alianza na kulia, asingejisifu kwa wenzake. Sema umelia hata kwenye boti, kwenye matuna kuangalia umelia. Lakini mwanzoni kiburi kilinuka, alitaka kuanza kujisifu. Kumbe hakujua kutembea kwake kwenye imani ya Waadventista wa Sabato na kuwa na nguvu katika ujumbe anaohubiri kwa sababu ya kumtazama nani? Sio kwa sababu ya kusoma vitabu vingi. Sio kwa sababu ya kusoma vitabu vingi. Ni kwa sababu ya kumtazama nani? Kumtazama Yesu tu. Anasema Yesu ananyosha mkono wake na kumshika mkono haraka akisema, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwenye ukurasa wa 244 anatuambia mashaka ni upofu, wala hayaoni, hawezi kuona wapi? Hayawezi kuona mbele. Anasema lakini Kristo huona mwisho tokea, na katika kila ugumu yeye anayo njia ambayo imeandaliwa tayari ili kuleta unafuu. Kuna sentensi moja ambayo naipenda, anasema Baba yetu wa mbinguni ana njia elfu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mahitaji yetu ambazo hatuzijui kabisa. Hizo ni ngapi? Reserve hatuzijui. Yaani hizo hatuzijui. Hizi ambazo anaruhusu tunaziona ni zile ambazo ni nje ya 1000. Anasema hatuzijui. Anasema na wale ambao wataishi kwa kufuata kanuni hiyo ya huduma watamuona Mungu wakimtumainia Mungu mwenye uweza, wataona mashaka yakitoweka na njia nyoofu ikionekana mbele ya miguu yao. Petro alipoona mawimbi aliona nini? Alipoona dhoruba, majaribu, matatizo yakija moja baada ya lingine, akaona shaka, imani yake ikaondoka. Anasema hivi, pasipo Roho Mtakatifu, naona imejifunua kwingine. Anasema wakitembea pamoja Mkono wa Petro ukiwa umeshikwa na ule wa Bwana wake, waliingia katika chombo pamoja. Lakini sasa Petro alikuwa amenyenyekeshwa na kuwa kimya. Kumbe hakuwa nini? Hakuwa mnyenyekevu. Ili kufundishwa unyenyekevu ni lazima azame kwenye maji. Alikuwa kimya, yaani asingeongea, kimya ndani ya chombo. Anasema hakuwa na sababu ya kujikweza juu ya wenzake, maana kwa sababu ya kutokuamini na kujikweza alikaribia kupoteza maisha yake. Wakati alipogeuza macho kutoka kwa Yesu, mahali pa kukanyaga mguu palipotea, naye akazama katika mawimbi. Kumbe mpaka ujue, tumeambiwa tufuate nini? Nyayo zake. Lakini hizo nyayo anayezijua ni nani? Ni yeye mwenyewe Kristo. Kwa hiyo sisi anachotuambia ni angalieni mimi, uangalieni ule mwamba tumesoma jana kwenye Isaya 51. Sisi tunavyozidi kumwangalia yeye, anasema hivi kwenye ukurasa wa 169 Tumaini la Vizazi Vyote. Hiyo ndio sababu tunaambiwa malaika wanatuma kuwahudumia watu wa Mungu. Kuwahudumia namna gani? Kuwaongoza katika njia ile ambayo Kristo anataka waipite. Anasema hivi ndivyo ambavyo kurasa 169, katika zama zote malaika wamekuwa wako karibu na wafuasi waaminifu wa Kristo. Jeshi kubwa la mwovu ambalo tumefunuliwa ni 3,000 mpaka 6,000. Anasema jeshi kubwa la mwovu limepangwa dhidi ya wote wanaotarajia kushinda, lakini Kristo anatutaka tutazame yasiyoonekana, ili tuyaone majeshi ya mbinguni ambayo yamewekwa kambi kuwazungukia wote wampendao Mungu ili kuwaokoa. Anasema kamwe hatutajua hatari zinazoonekana na zisizoonekana ambazo tumeepushwa nazo kwa malaika kuingilia kati mpaka tutakapouona uwezo wa Mungu katika nuru ya milele. Hapo ndipo tutajua ya kwamba malaika, jamii ya mbinguni ilivutwa na jamii hapa chini, na wajumbe wale watokao penye kiti cha enzi walilinda hatua zetu kila siku. Kwa hiyo walikuwa wakiongoza hatua za nani? Za wote wanaofuata Kristo, ambao kwenye pambano kuu aya yetu ambayo tumeanza nayo ndio tunaotakiwa kushirikiana nao katika kazi ya kupatanisha tabia zetu kwa mfano wa nani? Wa kielelezo cha mbinguni. Anasema hivi, tunapoelekea mwisho, anasema katikati ya mazoruba na majaribu angetembea salama ikiwa tu angeachana na kujitumainia mwenyewe, amtumainie Mwokozi. Ndipo angeweza kutembea namna gani? Kutembea salama. Mtumaini Mungu kwa akili zako, Mithali 3:6, wala usitegemee nini?
Zote akili zako mwenyewe,
Akili zako mwenyewe. Katika nini?
njia
Katika njia zako yote umkiri, naye atanyosha mapito yako.
yeye.
Petro alianza kujitumainia mwenyewe, alianza kutumainia akili zake mwenyewe. Unajua hata katika swala la kuishi mashambani ni lazima turuhusu Yesu aongoze katika kila nini? Kila jambo. Ukianza kuumiza akili utajikuta unafanya mengi, unakosea. Na Yesu anatuangalia. Petro mpaka alikaribia kufa kwenye maji, ndio anakumbuka hii kuna Yesu, Bwana niokoe. Bwana ulikuwa na imani haba. Ni baada ya mawimbi anakaribia kummeza ndio anakumbuka na hebu niombe. Ameshaumia vya kutosha. Kumbe angeomba pale pale wakati anaelekea kuzama. Anasema hivi, wakati alipojiona kuwa ana nguvu ndipo mahali Petro alipokuwa dhaifu. Aya yetu ya kwanza tumeambiwa Mwokozi wetu mpendwa anatualika tuunganishe ujinga wetu, tuunganishe udhaifu wetu katika nini? Katika nguvu zake. Yaani macho yetu yamtazame nani? Yamtazame yeye. Petro alipojihisi ana nguvu kwamba ninaweza kutembea sasa, ndipo alipoanza kuwa nini? Kuwa dhaifu na kuzama. Anasema hivi, na mpaka pale alipoona udhaifu wake ndipo alipotambua hitaji lake la kumtegemea Mwokozi. Ikiwa angejifunza somo hilo ambalo Yesu alitaka kumfundisha katika uzoefu huo wa baharini, asingeshindwa wakati jaribu kubwa lilipomjia. Mungu anawafundisha watoto wake siku kwa siku kwa kutumia matukio ya maisha ya kila siku.
Anawaandaa kutekeleza sehemu yao katika hatua pana ambayo mwenye uweza wote anaamuru kwao. Anasema wale wanaoshindwa kutambua umuhimu wa kumtegemea Mungu wakati wote watashindwa na majaribu. Tumesikia? Wale ambao wanafanya nini? Wanaoshindwa kutambua umuhimu wa kumtegemea Mungu wakati wote watashindwa na nini? Wale ambao wanatambua umuhimu wa kumtegemea Mungu katika wakati wote watayashinda nini? Majaribu. Kwa hiyo usalama wetu pekee uko katika kumtegemea nani? Na kumtazama Kristo. Anasema hivi, tunaweza tukazani sasa kwamba miguu yetu imesimama imara na ya kwamba hatutatikiswa kamwe. Tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba namjua yeye ninayemwamini. Hakuna kitu kinachoweza kuitikisa imani yangu kwa Mungu na neno lake. Lakini shetani anapanga kutumia tabia zetu za kibinadamu za kurithi na za namna tulizolelewa na kupofusha mawazo yetu yaelekee mahitaji yetu binafsi na madhaifu yetu. Ni katika kutambua udhaifu wetu, ni katika kutambua udhaifu wetu tu na kumwangalia Yesu ndipo tunaweza kutembea tukiwa salama. Namna gani Mungu anatupenda kwa kutufunulia haya yote? Kitabu ni cha Yakobo. Kitabu ni cha Yakobo. Yakobo 1 na mstari wa 5. Bwana katika siku hizi za mwisho anahitaji watu ambao watakuwa jasiri, watu watakaokuwa na imani na watakaomwangalia Kristo kama mwanzilishi na mtimizaji wa imani yao. Watu ambao hawatayumbishwa. Tumeambiwa muhuri wa Mungu ni kutulia katika nini? Katika kweli, kiasi cha kutokufanyaje? Kiasi cha kutokuyumbishwa. Na katika kitabu cha Yakobo ni mwaliko wa Mungu kwa wote ambao naona mimi kiukweli nina mashaka, nina paniki haraka. Hayo ni nini? Ni mashaka. Mimi nikipokea habari mbaya, yani akili yote inahama, tumbo linavurugika, akili inavurugika. Ndio ambao Mungu anatualika kwenye Yakobo 1 mstari wa 5. Yakobo 1 mstari wa 5. Misari ametuambia tuitafute hekima, tutafute kujua neno la Mungu, tutafute kuyahifadhi maagizo yake, ndipo tutakapofahamu kumcha nani? Ndipo tutakapofahamu kuuchukia uovu. Na tumeambiwa ulimwengu unachukia nini? Ulimwengu unapenda dhambi, unachukia haki. Lakini watu wa Mungu tunapaswa kupenda haki na kuchukia uovu. Maana hiyo ndio ilikuwa ni tabia ya Kristo. Yakobo 1 mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na afanye kitu gani? Aombe dua kwa Mungu. Aombe dua kwa Mungu, awapae wote kwa ukarimu, wala hakemewi, naye atapewa. Mchana tuliona Yesu, hakuna mtu aliyeomba msaada kwa Kristo akafanya nini? Akafukuzwa. Amna, yani hata ukienda kwa Yesu umeomba ombi ambalo yani umekosea, Yesu atakusahihisha namna ya kufanyaje? Namna ya kuomba, ila hakufukuzi. Ni shetani tu ambaye huenda anafukuza kama anafukuza. Ila hata shetani wanaoenda kwa ajili ya kumtumikia atawachukia, ila hafanyi nini? Hafukuzi, anatafuta kuwaua akiwa hawana tumaini. Yeye hafukuzi, anaua. Hafukuzi. Anasema hivi, ila naombe kwa namna gani? Kwa imani, pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa nani? Atapokea kitu kwa Bwana. Anasema mtu wa nia mbili husitasita katika nini? Husitasita katika njia zake zote. Na ndio maana Mungu katika Waibrania 10:37 anasema, naye akisita, naye akisitasita, roho yangu haina nini? Haina furaha naye. Nini Mungu anatuhitaji tukifanye katika wakati huu? Nini Mungu anachohitaji tukifanye katika wakati huu? Kitu pekee ambacho tunahitajika kukifanya ni kumtazama nani?
Petro alianza kutumia uzoefu wake kwamba mimi nimekuwa ni msabato miaka 40. Lakini kwa hiyo alitafuta kutumia uzoefu, mimi nimezoea kuhubiri miaka, we ni nani? Lakini Petro alipoanza kutumia uzoefu huo, nimeshaanza kuzoea sasa, akageuza macho yake asimtazame Yesu, akaanza kufanya nini? Lakini ni lazima tuanze kujifunza neno la Mungu kwa ukaribu na kuomba na kufanya nini? Tutazidi kuona hatua kwa hatua. Hatua hii tumeiangalia tangu jana, kumtazama nani? Kwa kumtazama Kristo, anasema it is by beholding that you become changed. Kwa kutazama unafanya nini? Unabadilishwa. Tunavyozidi kumtazama Kristo, tuliona miale ya nuru kutoka kwa Baba itatumulikia sisi. Alafu sura ya Kristo itaakisiwa ndani yetu, na sura hiyo itaangazia wapi? Tumeitwa katika Isaya, tumeambiwa moja, kufumbua macho ya vipofu, lakini kuwatoa walio wapi? Waliofungwa gerezani, na kuwatoa waliofungwa katika giza, katika nyumba ya utumwa. Lakini hilo hatuwezi kuwatoa watu kwenye giza ikiwa na sisi tuko wapi? Hatuwezi kuwafumbua watu vipofu ikiwa na sisi ni vipofu. Hauwezi kwenda kusuluhisha mgogoro kwenye familia ya mwingine ikiwa na kwako kuna nini? Sema, hata mimi lakini ni hivyo hivyo tu. Wewe vumilia tu. Wewe vumilia tu, yataisha. Lakini kila siku mtu anapigwa. Yanaisha, kila mtu anatukanwa, kila mtu kama ni watoto, baba akiingia ni kama simba, kila mmoja anakimbia, hamna hata kukoa. Ukikoa, nani huyo? Njoo. Nani hajafagia hapa? Utaweza kusuluhisha mgogoro wa mwingine? Lakini Mungu anakusudia Waadventista wa Sabato wawe suluhisho kwa ajili ya matatizo yanayoikumba nini? Jamii. Kifamilia, kiuchumi, kiroho. Mungu anatamani sisi Waadventista wa Sabato, na kwa sababu ametuita katika mikutano hii, anatamani kwanza sisi wenyewe tuamke,